Nikianza na gazeti la Tanzania Daima, katika ukurasa wake wa mbele linaandika wamekatwa, Ukawa ya ng'oa Sendeka Kapuya Zambi, Dr. Masabuli Mtemvu Kubenea, Mtemvu Kubenea Mdee Mnyika, Profesa J Sakaya na Kiwanga Kidedea. Lakini pia kuna picha zinazoonyesha Dr. Masabuli, Chami, Zambi, Mtemvu, Profesa Kapuya na Ole Sendeka. Ukiachana picha hizo, kuna habari inayosema kura za urais feki yasema Ukawa, lakini sintofahamu ya matokeo Zanzibar. Ni katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, ikiwa na habari inayosema wamekatwa. Ndio habari kubwa iliyobeba gazeti hili na ni katika ukurasa wake wa mbele. Lakini katika kurasa zake za ndani, nikiangalia katika ukurasa wa pili wa tatu laandika Ngeleja Tibaijuka warejea bungeni, lakini CCM nao wazoa majimbo. Ni ukurasa wa tatu. Ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne laandika Lowassa Dr. Magufuli wasaka kura 44,900, 449,898 ni ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano sintofahamu ya matokeo Zanzibar ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini Lowassa Dr. Magufuli ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa nne. Ndivyo inavyoonekana gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan katika kurasa zake za ndani, katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili. Naleka pembeni na naangalia gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele laandika Magufuli aongoza majimbo 88 nchini, lakini Kapuya Kagasheki Zambi watupwa nje. Pia hapa imeandika kwa mfumo wa picha, kuna walioshinda na walioondoka, lakini katikati akawekwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva akitangaza matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumapili. Ukiachana habari picha hizo, kuna habari nyingine inayosema waangalizi wa kimataifa wapongeza uchaguzi. Ni habari katika ukurasa wa 7, na ndivyo gazeti la Habari Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, ikiwa na habari inayosema Magufuli aongoza majimbo 88 katika ukurasa wake wa mbele. Katika kurasa zake za ndani, gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa tatu laandika polisi yaonya vijana wanaotishia amani, lakini mvutano wasimamisha uhesabuji kura kwa Kafulila. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema CCM yashinda majimbo 23, Unguja yapoteza 8. Ukurasa wa tatu laandika habari nyingine 25 kizimbani kwa kuchoma moto majengo ya serikali, lakini ukurasa wa pili laandika 17 kortini kwa mkusanyiko usio halali. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Ngeleja kidedea Sengerema, CCM ya komboa majimbo ya Ilemela, Nyamagana, Mwanza, lakini majimbo yote mkoa wa Simiyu mikononi mwa CCM. Ni katika ukurasa wa pili na wa tatu. Ukurasa wa nne, Balozi Adadi mbunge mteule Muheza, lakini Machal ashindwa kutetea ubunge wake. Lakini pia Handeni vijijini yaenda kwa Mboni. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Abudi atetea Moro mjini kwa kishindo. Ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, Mkenya Mkorea kortini da. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za ndani, lakini pia katika ukurasa wa mbele. Naliweka kando na kamata gazeti la Uhuru kweli daima laandika Dr. Magufuli anusa Ikulu, aendelea kumwadhibu Lowassa nchi nzima. Matokeo ya awali yamsafishia njia ya Ikulu. Sitaki malumbano na wanasiasa, asema Jaji Lubuva. Lakini kuna habari picha inaonyesha wanaotumiwa kutoa taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii ya matokeo ya kura za urais kwa Chadema wakiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana wakisubiri kusomewa mashtaka yanayowakabili. Vijana wa Lowassa wapanda kizimbani, ndivyo inavyoonekana. Lakini pia waangalizi wapongeza mchakato wa uchaguzi. Gazeti la Uhuru kweli daima ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Naleka pembeni gazeti la Uhuru, naangalia gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele laandika CCM Ukawa waporana Ubunge. Lakini NEC yatangaza matokeo ya uraisi ya majimbo 113 kati ya 264. Lakini ulinzi visiwani Zanzibar wazidi kuimarishwa, upinzani waziteka halmashauri, lakini pia Ukawa wakutana kwa dharura. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi na ndivyo linavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele, Ukawa waporana ubunge, gazeti la Mwananchi. Katika kurasa zake za ndani laandika Ukawa wakutana kwa dharura, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini mpambano mkali Lowassa Dr. Magufuli. Matokeo ya rais yapigwe mahakamani wasema waangalizi. Lakini ukurasa wa tatu yaandika CCM Ukawa waporana majimbo, ni habari mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne laandika vurugu tupu majimboni. Lakini kuna habari nyingine andika ulinzi visiwani Zanzibar wazidi kuimarishwa, ni ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano, begi linalohisiwa kuficha mabomu la kutwa TANESCO, lakini upinzani waziteka halmashauri nchini. EUDC wasifia gazeti la Mwananchi. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi likiwa na habari inayosema CCM Ukawa waporana ubunge. Na naliweka pembeni basi na kuliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira laandika ni mabadiliko, ndivyo inavyoonekana hivyo. Lakini Mrema, Shibuda, Cheyo, Wenje, Ole Sendeka hoi, Kubenea, Waitara, Lissu, Professor J, mambo poa, ndivyo inavyoandika. Lakini kuna picha mbalimbali zinazoonyesha wagombea akiwemo Augustine Mrema, John Shibuda, Abbas Mtemvu, Ezekia Wenje na Ole Sendeka. Lakini kuna habari picha ya kikatuni inaonyesha safari ya Ikulu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Ni mabadiliko, muonekano wa gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu laandika Ukawa yashinda majimbo 4, CCM 1, da matatu utata. Lakini waangalizi waipongeza NEC, jeshi la polisi watoa angalizo. Lakini ukurasa wa pili laandika waziri Nyalandu Mwigulu warejea bungeni, Kapuya apigwa mweleka Wenje kutinga kortini, waziri Mwakyembe apeta Ngereja pia aibuka mshindi. Ni katika ukurasa wa pili na watatu. Ukurasa wa nne ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa tano Ukawa washerekea ushindi hewa watawanywa kwa mabomu, diwani mteule aahidi kutekeleza ahadi zake. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Ni mabadiliko. Na gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza naandika vigogo zaidi wapigwa chini katika matokeo yaliyotangazwa. Ni katika gazeti la The Citizen, gazeti lililoandikwa kwa mfumo wa Kiingereza. Na gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii laandika Magufuli mahakamatiki, ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha inaonyesha makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Hamid Hamidi akisoma matokeo ya wagombea nafasi ya urais Dar es Salaam jana, na mwenyekiti wa tume jaji mstaafu Damian Lubuva. Lakini wengine laandika pia wameingia wamerejea, ndivyo ninavyoandika. Lakini JWTZ wapiga kambi eneo la kutangazia matokeo Zanzibar. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli hakamatiki. Katika kurasa zake za ndani la gazeti hili laandika ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa nne pia ni mwendelezo kutoka ukurasa wa kwanza, ikiwa na habari inayosema waingia upya warejea bungeni. Ni katika ukurasa wa nne na watano ndio inavyoandika katika kurasa zake za ndani. Ndivyo gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan katika kurasa zake za ndani. Na sasa mtazamaji, tuziangazie kurasa zile za michezo na burudani katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani laandika Taifa Stars sio kichaka, asema Mkwasa, awaita kikosini Magufuli, Busungu kesi amkingia kifua ajibu. Lakini Sugu wapeta Mwakalebela Mosha wapigwa, asema Professor J. Ndivyo inavyoonekana. Lakini pia Twiga Stars kujipima na Malawi da.
Ndivyo michezo na burudani inavyoonekana katika gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo, mtazamaji, linaandika habari na michezo, linaandika Yanga Simba leo tena, lakini Maguli Busungu waitwa Stars, lakini pia Kiza kupewa chake Jumamosi. Ndivyo unavyoandika gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo na burudani katika ukurasa wake wa mwisho kabisa wa gazeti hili. Gazeti la Uhuru michezo na burudani nalo laandika Simba Yanga kisasi, lakini Busungu aitwa Stars. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Uhuru katika upande wa michezo na burudani katika gazeti hili, ambazo zinaonekana katika ukurasa wake wa nyuma kabisa mwa gazeti hili. Naliweka kando gazeti la Uhuru na naangalia gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, laandika ole wenu Yanga aonya Julio, lakini pia nidhamu Stars ya mkera Mkwasa. Ndivyo gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo na burudani ndivyo linavyoandika na ndivyo linavyoonekana hapo kama unavyoliona mtazamaji. Na naliweka pembeni gazeti la Mwananchi na nalikamata gazeti la Majira, na gazeti la Majira laandika kivumbi, ligi kuu kuendelea leo, ndivyo inavyoonekana. Lakini Maguli kesi Mkude waitwa Stars, ndivyo gazeti la Majira linavyoandika katika upande wake wa michezo na burudani, na kama unavyoliona hapo katika ukurasa wake wa nyuma. Naliweka chini gazeti la Majira na nihitimishe basi na gazeti la Jambo Leo kwa upande wa michezo na burudani, ambapo linaandika Simba vitani da Yanga Mwadui, lakini Vodacom ya mwandalia kitita Kiza Maguli Busungu waitwa Stars. Gazeti la Jambo Leo kwa upande wa michezo ndivyo inavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa nyuma, na ndilo ambalo basi mtazamaji linatuhitimishia yasemavyo magazeti asubuhi hii. Na miongoni mwa magazeti ambayo ulipata kuyasikia na kuyaona ni pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza ndilo ambalo liko ndilo ambayo umeweza kuyasikia.